Watching CFAM TV, House of Prayer.
Kila anga yote ambayo inaenda kusimama kinyume na anga hili Bwana, tunasimama kinyume na kila roho zote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, anga la mahali hapa likatukubali kuanzia sasa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, tumeomba na kushukuru. Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna hakuna Wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni hakuna
Mungu kama wewe, mweza kama wewe, mweza kama wewe, ewe Mungu
hakuna hakuna
Ni wewe Mungu tunaolinua jina lako, wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni wewe Mungu tunakuabudu mchana wa leo. Hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna mwingine zaidi yako Jehova, Mungu wangu na Baba yangu.
Wewe unastahili kuabudiwa pekee chini ya jua, hakuna Mungu kama wewe. Jana leo na malaki, jana leo onekana, tawala anga hii, tawala maeneo haya.
Ni pako Baba, tunanyenyekea miguuni mwako Mwokozi. Hakuna kama wewe Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe,
Ni wewe Baba,
ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Yahweh.
Haleluya! Haleluya! Amen. Lazima watu wajue kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa majirani wote wajue kwamba kuna kitu mahali hapa. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi waimbaji mkatupeleke mbele za Mungu kwa nyimbo za sifa. Amen.
Wewe Yesu nimebakia nawe. Wewe Yesu nimebakia nawe.
Wewe Yesu nimebakia nawe.
Wewe Yesu nimebakia nawe.
Nimebakia
nawe.
Nimebakia Nimebakia Wewe mfalme nimebakia nawe.
nawe. nawe. Wewe Yesu nimebakia nawe.
Yesu nimebakia nawe.
Wewe Yesu nimebakia nawe. Nawe, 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 nawe.
Wewe
Wewe Yesu nimebakia nawe.
Yesu nimebakia nawe.
Wewe Yesu nimebakia nawe. Nawe, nawe, nawe.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Bwana na kucheza.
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 Alimwimbia Bwana
Na kucheza. Na kucheza.
Bwana
Na
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Bwana na kucheza.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Bwana na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kucheza.
Alimwimbia Bwana Bwana, Bwana, Bwana. Shangwe na vigelegele.
Shangwe na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Shangwe, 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 shangwe.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea ukiinua, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tukuone, tukuone. Tembea Baba, tukuone. Tembea Baba, tukuone. Tembea Baba, tukuone.
Kwa furaha sana.
Eeta enchipai oleng.
Shauri ya maombi ya babangu.
Tenkaraki enkomono e papa.
Jamani, jalii bisho.
Enjalini bishop Ne iya.
Sijui mimi nasema hivyo. Atejo enjali bisho.
Nasema mjali bishop.
Tenemurume maombi e bisho.
Kama sio maombi ya bishop angekuwa na jamii.
Anara nanu maata ormarei. Ayawuaki apa nanu maatiani mayiolo ninye aishopoyu.
Aliletwa huko akiwa
Ama nkidong'i enanda kukoroga kake mimi hapana koroga, mimi sio unga.
Enkurma Lakini amekuwa maana
Kake atosidana. Amu aata osarge le Nkai. Naomonoki mpapa lai.
na baba ananiombea.
Malo ninye akata nanu tina kanisa tenaari tenchata.
Ila sasa enda hata akipigwa na Ana jamii.
Aata taa sii ormarei. Kaaji Maria.
Naitwa Maria.
Maria Siteyia.
Maria Siteyia.
Nanoto enkaji.
Na amepata nyumba.
Enjali sii entito ai naji Josephine.
Yaani msichana Joseph amekaribia,
Akatinyikua paadol esidai. Enemurua apa enkae tito enara atoorua enkaji. Aishoo maidipa enkaji.
amempatia mahali ya Enoto rumii are
Mepata rumu mbili na jikoni. Orumu lorpayian lai.
Ya bwana yake.
Nanyor orpayian lai.
Anampenda bwana yake.
Jamani, entomonoki sii ake bisho.
Muombeeni.
Mayiolo apa nanu enatumie.
Hakuwa anajua mahali atapata.
La ara ero ara taa entasat. Aata layiok.
Ni
Naata orpayian. Basi aitabaiki nene emayian intae Enkai.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili iende mbele. Bwana asifiwe. Hata shetani akileta vikwazo, lazima habari njema iende mbele kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Kwa leo nitaleta neno kwa kichwa kwamba kuna nguvu katika maombi. Bwana asifiwe. Kuna nguvu kubwa katika maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya. Katika kuomba tunaweza kushinda majaribu. Katika kufunga tunaweza kumshinda shetani. Na katika jina la Yesu tunaweza kushinda mambo yote. Haleluya. Kwa hivyo nitaleta hilo neno kwa kichwa, kuna nguvu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Ningeomba tu tusomewe katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Naomba aliye na Biblia ya Kiswahili anisaidie tu.
Mathayo 4:1-11. Neno la Bwana linasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, Mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia. Haleluya. Yesu alitumia neno la Mungu. Ndio nikasema kuna nguvu katika maombi ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Na katika kupandishwa kwake na Roho nyikani alikuwa amefunga siku 40 mchana na usiku. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema baada ya kutimiza hizo siku 40 Yesu alihisi njaa. Haleluya. Na Yesu alipohisi njaa, shetani akaona amepata muda mzuri sana wa kumwingilia Yesu ili aweze kumwangusha. Bwana asifiwe sana. Lakini hakujua Yesu ni nani. Haleluya. Shetani hakumtambua Yesu ni nani. Yeye alidhani Yesu ni Mama Happy. Yeye alidhani Yesu ni mwinjilisti, ama alidhani Yesu ni mtu tu wa kawaida. Bwana atusaidie sana. Lakini hakujua kwamba Yesu ni Mungu. Haleluya. Yeye alipomjaribu Yesu aliona sasa Yesu ana njaa, wacha nimpitie katika hizi njaa zake niweze kumwangusha. Haleluya. Lakini akamkuta Yesu amesimama imara. Akatumia neno akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu siku 40 kufunga mchana na usiku kwa mwanadamu wa kawaida kama mimi sio rahisi. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, ana nguvu za kiungu, aliweza kufunga hizo siku 40. Biblia inasema alifunga mchana na usiku hadi zilipotimia 40 ndipo akahisi njaa. Haleluya. Lakini pamoja na majaribu yote ya Ibilisi, Yesu akamwambia imeandikwa. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Kwa nini sisi watu wa kawaida tumjaribu Bwana Mungu wetu? Sisi ni nani? Bwana atusaidie sana. Yesu alisema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hata wakati Ibilisi alimpandisha mpaka inaitwa kinara sijui cha hekalu ama mlima mrefu, akamwonyesha miliki na tawala zote za duniani. Haleluya. Akamwambia nitakupa kila kitu, maana kipo mikononi mwangu, ukiinama na kunisujudia. Yesu alisema imeandikwa. Haleluya. Imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu Mungu peke yake. Na kwa sababu ya hiyo Yesu alimshinda shetani. Bwana atusaidie sana. Yesu hakuwa na tamaa za dunia, watu wa Mungu. Yeye alijua yeye ni mwana wa Mungu na hakuja hapa duniani kwa ajili ya kuchukua mali na vitu vya duniani. Bwana asifiwe.
Neno la Bwana linasema, uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hataijua saa nitakayokuja kwako.
Haleluya.
Amen.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na ukatubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Sio mimi nimesema jamani, ni Ufunuo amesema. Haleluya. Si Joyce amesema, ni Ufunuo imesema. Anasema uyapokee yale yote unayohubiriwa na Bishop Manda. Anasema uyapokee na uyashike. Yale yote mwinjilisti Musa anayoruka na kusema, anasema uyapokee na uyashike. Yale yote hawa baba wanatufundisha kule kanisani, uyapokee na uyashike. Bwana atusaidie sana. Yale yote tunayoyasikia tuyapokee na kuyashika. Maana tukiyasikia tu na ili sikio na ili huku litatoa.
Lakini tukiyapokea, tukiyashika, hayataondoka mikononi mwetu. Bwana atusaidie sana. Maana tusipoyapokea na kuyashika, Biblia inasema Yesu atakuja kama mwizi. Haleluya.
Amen.
Hautajua ni saa ngapi. Hautajua ni leo ama ni kesho. Hautajua labda ni mwaka wa kesho ama ni mwaka ujao. Atakuja kama mwizi. Hii Biblia kuna mahali imeandikwa kwamba kama mwenye nyumba angelijua ile saa mwizi atakayokuja hangelala. Bwana tusaidie sana. Siku hiyo angesimama nje, angetafuta rungu, mbao, panga, silaha zote, angojee mwizi. Lakini kwa sababu mwizi yuaja bila kujua, atakukuta umelala, anavunja vitu vyako, anaondoka na vile vitu unavyopenda, anakuachia vile hupendi. Bwana tusaidie sana. Lakini je, tukikesha katika kuomba? Haleluya. Tukeshe katika neno. Tukeshe katika kumuomba Bwana. Kwenda kwetu kanisani si suluhisho, watu wa Mungu. Tutaenda siku ile tujitetee kwamba tulienda. Na Baba kila siku anatuita njooni, njooni mtubu, shikeni neno. Je, tunalishika? Jiulize, muulize jirani yako, unalishika neno? Haleluya. Kuna kanisa kule kanisa Tanzania inaitwa Shika Neno, Tenda Neno. Bwana asifiwe. Hilo kanisa ushike neno na ulitende neno. Bwana atusaidie. Lakini ukishika neno na hulitendi neno bado hujajaza, utakuwa umepungukiwa kiasi.
Aye. Nale.
Lakini ukilishika lile neno na utembee katika hilo neno na utende kulingana na neno, utamuona Mungu. Bwana atusaidie sana. Hapa duniani hakuna mji unaodumu. Ungekuwepo mji unaodumu ya leo hii ningekuwa na baba yangu. Lakini hakuna mji udumuo. Lakini tunautafuta ule mji unaokuja. Tung'ang'anie ule mji ujao. Maana hapa tunapita tu. Sisi ni mavumbi tu, watu wa Mungu. Leo tupo, kesho hatujui. Biblia inasema sisi tunapita. Sisi ni kama umande. Sisi ni kama maua. Asubuhi yamechanua, mchana yananyauka. Utakaponyauka na kuna ule mwili ambao haunyauki, utaenda wapi? Bwana atusaidie sana. Kule tulikuwa Meru, kuna mchungaji alihubiri. Akasema usinitegemee mimi mchungaji. Haleluya. Katika safari ya mbinguni simama na miguu yako. Maana ukimtegemea bishop atakuombea, baba ana upendo, hata angeweza kubeba dhambi zako zote angezibeba. Lakini haiwezekani. Maana Biblia inasema kila kinywa kitakiri. Haleluya. Ndio maana anatuambia njooni mtubu. Njooni muokoke. Njooni mumpokee Yesu na damu yetu hataulizwa, maana alituita mara 20. Akasema hata ukianguka usione aibu. Njoo tu, Yesu atakupokea. Bwana atusaidie sana. Yeye amemaliza kazi yake. Wakati ni wetu sasa, tunafanyia kazi. Mimi nilikuwa wa Bishop Manda, Mungu nihurumie tu. Lakini alikuambia acha, mbona hukuacha? Mimi nilikuwa na anambebea mwinjilisti Biblia, Mungu, oi Mungu nihurumie. Mbona hukusikia? Na alikuambia acha dhambi. Bwana asifiwe. Usione tu kuja ni kawaida. Nilikutafuta mtu atanisimamia leo nikakosa. Maana nilikuwa naona natetemeka, sina nguvu hata moja ya kusimama. Lakini Yesu alisema alimshinda shetani, na sisi tutamshinda shetani kwa damu ya Yesu. Tutamshinda shetani kwa jina la Yesu. Nikapata nguvu kwamba kumbe tukimwambia shetani toka, anatoka. Kwa nini tusimtimue shetani na mateke na malungu na kila kitu yetu ili tukaweze kumuona Mungu?
Amen. Kama
Bwana asifiwe. Mimi kweli ningemuona hivi shetani hivi na marungu na mateke na shetani anakuambia ndio huyu. Unafanya vile unavyotaka na anatoroka. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Maana angekuwa kuwa mwanadamu tungemleta hapa leo. Sisi wote kila mtu ashike mawe. Lakini hatuwezi. Bwana atusaidie. Lazima tupigane naye katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tumtafute sana Mungu. Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Kuna nyakati zinakuja. Hey, Bwana asifiwe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Hebu punga mkono wale wako huko, hata wale wanaangalia pande ile,
Lepunye enkaina ino lekwa alakwa,
wale wamekaa nyuma sana kama Rebeka na wengine,
alakwa ototonia tekurum enaa Rebeka,
na wale wamechelewa wameng'ang'ana, lakini kama Mama Angel na wengine.
Olo loimutie.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Meisisi Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe.
Nawashukuru
Ashe
mzee, nashukuru mzee wetu wa kanisa na mama
Ashe tenkaraki orpayian lang le kanisa wentasat
pamoja na watoto wao
tenebo onkera enye
na viongozi wote ambao wamekuja hapa
olarikok pookin ootabautua ene
na watenda kazi wote.
olaasak pookin.
Ninasema Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu wa mbinguni awatie nguvu.
Metamayiana ntae Enkai eshumata nelo Enkai aitagol intae.
Asanteni pia kwa sababu ya mwanangu ambaye leo ni yeye ndio mgeni msaidizi wangu kule sehemu za Kajiado, Mchungaji Danieli
Ashe oleng tenkaraki enkerai ai olairrirani aretoni tidie te kanisa Orkejuado,
Dan Koringo.
Daniel Koringo,
Asante sana kwa sababu baada ya miaka mingi leo umepata nafasi ya miujiza kuja kwa ushirika.
amu inoto taata erishata ormonekie piilotu enchula.
Hivyo ndio tunaendeleaga. Hii ndio kazi ambayo tunafanya
Ena esiai oshi nikiasita
ili kuwasha moto katika kila nyumba na katika kila kona ya Namanga ili watu wamjue Yesu.
pee kinok enkima te pooki ang o pooki aji toonkonai e Manga peeyiolou iltung'anak Olaitoriani Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Tunawasha moto kila kona, kila nyumba na kila kona ili watu wamjue Yesu
Nikinok enkima te pooki o pooki wueji peeyiolou iltung'anak Olaitoriani Yesu.
na neno lililojaa nguvu na moto ya Mungu.
Ororei obore engolon Enkai wenkima Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Wangapi wamepokea leo neno? Maana Mungu akubariki Shamazi, Mama Epi, kwa sababu wangapi wamebarikiwa na neno la leo
Mayiana kaja etamayianaki tilo rorei le taata
kwamba kuna nguvu katika maombi ya kufunga na kuomba.
nchere ketii engolon enkidimata atua enkomono ororei leenata.
Alafu nashangaa pia kwa sababu yeye hajahudhuria ile somo nimeanza katika lunch hour, lakini ujumbe na mafundisho anayofundisha wiki hii ni kuhusu uwezo na mamlaka ya neno la Mungu.
Naa ele kilikuai ake enkidimata wenkitoria natii ororei le Nkai.
Ujumbe huu huu. Bwana atukuzwe.
Mishori Enkai enkisisa.
Alafu unasikia sijui kwa Mungu ana jambo gani, lazima kuna kitu Mungu anaona.
Etii entoki nadolta Enkai,
Iko vitu ambayo haiendi vizuri kwetu.
etii ntokitin nemepuoito esidai te yiok.
Maana tangu Jumapili, mnakumbuka mhubiri wa Jumapili mzee wetu Mwiti.
Amu tangu apa Jumapili idamu orkilikuai apa otolikioyie
Neno ni hili hili, kutubu.
Ore ororei naa ele piirrindutu,
Kutubu.
perrindu.
Na Mungu tumesikia tena habari ya kwamba ya kwamba hiyo neno kwenye Ufunuo ni neno la ajabu sana.
Ore ele rorei tembolunoto naa ororei lenking'asia oleng.
Labda nisome tu kidogo alafu ndio ni tumalizie.
Alo aisum penyo pee kipuo aidip.
Tusikae, maana siku hizi naona kama tunakaa sana kwa ushirika, ila ni kwa sababu haupatikani mchana kwenye lunch hour.
Kake tenkaraki mekitumi dama te lunch hour,
Ile Ufunuo 3 ile, uwe mwenye kukesha
ilo bolunoto taa oltung'ani oshololo
kama vile tunafanya hii ni kukesha.
enaa tenakata enikiasita kigira ashololo.
Lakini hata nyumbani kwako ukeshe ukimtafakari Mungu.
Kake tenkang ino ilo ashololo ing'aru Enkai.
Anasema ukaimarishe mambo yaliyosalia.
Piilo alo aitagol intokitin naatelekutua.
Kwa hiyo kuna mambo ya kuimarisha.
Neeku etii ntokitin naapuoi aitagol amu itu itashe.
Kuna maana haijaimarika. Mambo yaliyosalia ambayo hujaimarisha.
Ntokitin naing'orutua.
Mungu anataka uimarishe mambo yaliyosalia
Eyieu Enkai nilo aitagol nena tokitin naatelekutua
yanayotaka kufa.
naayieu neye.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto yiok Olaitoriani.
Ukaimarishe mambo yanayotaka kufa, mambo yaliyosalia
Nilo alo aitasheyie ntokitin naang'or o nena tokitin naagira aaye naayieu neye.
na mambo yanayotaka kufa. Bwana atusaidie. Ni mambo gani haya yanayotaka kufa
Onana kakwa tokitin nena naayieu neye tenkishui ino?
kwa maisha yako? Labda ni maombi yanayotaka kufa,
Ebaiki naa enkomono nagira aye arashu enkirukoto
ama ni imani inataka kufa, ama ni usomaji wa neno la Mungu na kupenda ibada na kupenda kanisa. Ni mambo gani yanayotaka kufa?
anake enkisuma ororei le Nkai weyieunoto e kanisa.
Hebu muangalie mwenzako, mwambie ni mambo gani haya ambayo Mungu anasema yanataka kufa kwako.
Kakwa baa, ng'ura siyie oltung'ani litashe, nkilikuana siyie oltung'ani kakwa tokitin nena naayieu neye.
Ngili bwana, uliza. Muulize ni mambo gani haya ya Mungu anasema yanataka kufa?
Kakwa baa nena naayieu neye.
Unajua ikikufa jambo moja kwa maisha yako ni hatari kwa maisha, maana yatafuata mengine ya kufe.
Teneye embae nabo tenkishui ino naa torrono oleng tenkishui. Amu kesuju kulie ometuata.
Bwana atusaidie.
Metaretu yiok Olaitoriani.
Hebu nikupe mfano.
Nchoo maisho enkitanyanyukoto.
Kwa mfano,
Enkitanyanyukoto,
kwenye wewe katika maisha yako, ndani ya mwili huo,
amaa tenkishui ino, tilo sesen lino,
ikikufa kitu moja, kwa mfano kama figo au maini ikikufa,
amaa teneye olairakuj obo arashu emonyua,
wewe uko salama?
iyata eseriani?
Mtu uko salama hiyo mwili?
Iyata eseriani tilo sesen?
Na je, ikikufa macho,
Oo teneye nkonyek, eneye enkong'u nabo,
engongo, uko salama?
iserian?
Na je, ikikufa ulimi,
Oo teneye orng'ejep,
uko salama?
iyata eseriani?
Watu wanaanza wanabadilisha jina, ni bubu.
Nibelekeny iltung'anak olemiro,
Na masikio,
oo nkiyiaa,
huyu ni kiziwi.
orming'ani,
Wanaanza kukusomesha kwa ishara,
nekinter aiteng'en tormonek,
na wewe uongei na usikii, maana kuna kitu imekufa.
nemiro iyie, nemining'ito, amu ketii entoki natua.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretu yiok Olaitoriani.
Mungu anasema ukaimarishe mambo yanayotaka kufa kwa njia ya maombi ya kufunga na kumuomba Mungu na kutii neno la Mungu.
Ejoito Enkai piilo alo aitagol nena tokitin naayieu neye tenkomono empukoroto weneyanata.
Nini hiyo inataka kufa kwa maisha yetu?
Kanyoo ina nayieu neye tenkishui ang'?
Kila mmoja ajiulize, maana wapendwa, ni hatari.
Nchoo ikilikuan oltung'ani kewon. Amu etii batisho oleng.
Labda ile bidii ya kwanza ulikuwa unampenda Mungu.
Ebaiki naa enapa nyuata edukuya ninyor Enkai.
Anaendelea kusema Roho wa Mungu, maana ni Roho wa Mungu alikuwa anazungumza kwa kanisa la Sardi.
Nejo oltau le Nkai, amu kanisa oltau le Nkai apa ogira airorie kanisa e Sardi.
Ni malaika aliyetumwa kwenda kwenye kanisa la Sardi,
Ormalaika oirriwayioki meshomo kanisa e Sardi.
ndiye anaambiwa andika na uende useme kwa hiyo kanisa hivyo.
Nejoki tisira.
Alafu anamwambia, anasema
Nejo
baada ya kuzungumza, anasema yanayotaka, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
amu itu adol imbaa inono ajo etululung'ate tedukuya Enkai ai.
Maana sikuona mambo yako kama yametimilika mbele ya Mungu wangu.
Amu itu adol imbaa inono ajo etululung'ate tedukuya Enkai ai.
Iko mambo bado ni nusu,
Etii ntokitin naang'or itu epuo aabaya.
haijatimilika. Wapendwa, na ngoja niwaambie,
Loonyor nchoo matoliki ntae.
unajua kama hatutakuwa tumekamilika,
Tenitu kilulung'ayu, itu ilulung'ayu,
hujatimilika, ukafikia kwenye kimo na kimo ya Yesu,
nitu ilo abaiki entemet Olaitoriani Yesu.
unajua mbinguni uingii.
Iyiolo ajo mijing shumata?
Mnajua hivyo?
Iyiolo ina?
Hakuna mtu nusu ataingia hajakamilika, atakayeingia mbinguni.
Meetae oltung'ani ojing ong'or, ojing shumata.
Inahuzunisha, inatisha.
Naa kiturisho oleng nisinanu.
Anasema angalia, maana matendo yako sikuona kama yametimilika.
Eng'urai amu ore imbaa inono nitu adol inkiasin inono anaa etii entoki nang'or.
Iko kitu haijatimilika, bado kuna kitu iko kasoro, na Mungu anataka itimilike.
Etii entoki nang'or. Naa keyieu Enkai nilo alo aitabaya.
Na hiyo inahuzunisha, maana unajua ukisikia mtu Mungu anazungumza habari ya kutubu,
Naa kisinanu amu eniimaki entoki naji enkirridunoto wenchololoto
alafu mambo ya kukesha, mambo ya kutimilika,
ontokitin naapuoi alulung'a naa kiturisho.
inaogopesha, maana inaonekana iko karibu, iko mtu ataenda.
Amu etataana amu etii oltung'ani torkilikuai.
For your information, iko mtu anataka Mungu aende, anataka aende nyumbani.
Etii oltung'ani oyieu Enkai nelo shumata.
Na hiyo inaogopesha.
Naa kiturisho oleng.
Sasa kama unaogopa, nenda tengeneza mambo inayotaka kufa.
Neeku teniure, shomo ntobira mbaa naayieu naaji neye.
Nenda utimilike.
Shomo ng'urai.
Nenda ukeshe.
Shomo tasho loloi.
Nakwambia kweli, nilikuwa nasoma juzi hii wiki habari ya mtu mkuu general wa Mungu ambaye ameondoka.
Kaaliki tesipata. Naa kagira aisom apa tena wiki orkilikuai lorkitok lenkai oshomo.
Na mpaka saa hii watu hawaamini kama ameondoka.
Naa ore mpaka tenakata miirukito iltung'anak anaa keshomo.
Maana ni mtumishi nabii aliyetetemesha ufalme wa giza.
Amu oloiboni lenkai oikirikirie enaimin, enkop enaimin.
Na yeye kabla hajaenda, nilikuwa nafuatilia kwa mtandao.
Ore eton itu elo amu agira apa asujaa,
Alizungumza Jumamosi kwa ibada akiwahudumia watu wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali.
nelo airo Jumamosi egira aihudumiaki iltung'anak oltamoyia oltung'anak pookin.
Jumamosi. Anaitwa Nabii TB Joshua.
Naa keji TB Joshua.
Ambaye ni mmoja wa wahubiri katika Afrika.
Naa obo loolalikiorok tolosho lorkila orok.
Anayejulikana na yuko kiwango ya juu kwenye ufalme wa Mungu.
Oyioloi netii shumata oleng tenkitoria Enkai.
Na Mungu amemtumia kwa ngazi za juu.
Netaasishore Enkai tenkoitoi enking'asia oleng.
Na baada ya hiyo Jumamosi akawaambia watu kila jambo ina wakati, kila wakati na majira yake.
Nejoki ore kila enkata neeta Enkai nkatitin.
Akawaambia kuna wakati wa kufanya kazi, lakini kuna wakati wa kupumzika na kwenda nyumbani.
Eetae enkata naasi esiai. Neetae enkata nayeng'iyeng'ai nepuoi inkang'itie.
Kuna wakati wa kwenda nyumbani na kupumzika.
Neetae enkata napuoi inkang'itie nepuoi ayeng'iyeng'a.
Akanena ujumbe huo ukawa wa mwisho.
Neiro ilo kilikuai neeku olobayie.
Watu wakafikiri, maana wakafikiri ameenda kupumzika tu nyumbani kwake, lakini kwenda kupumzika ikawa ndio kwenda, ameenda nyumbani kwa milele na milele mbinguni.
Nejo enaa keshomo ayeng'iyeng'a tenkang' enye. Ore ake peelo ayeng'iyeng'a neeku elototo. Eshomo ang' oontarasi oontarasi oontarasi.
Kwa hiyo wapendwa, anaendelea kusema huyu Roho wa Mungu kweli, Mungu amemtumia huyu mama tena kwa kutetemeka.
Neeku loonyorri. Nejo nji ele tau le Nkai Netaasishore Enkai ena mama tenkuretisho.
Maana hata mimi nataka kujua kwa nini alikuwa ameinama roho. Maana alisema sikudhania, na kweli alikuwa ameinama, maana najua mchungaji anaangalia kondoo.
Amu kayieu nai nayiolou ajo kanyoo pee
Kama sasa nimeona yeye alikuwa ameinama kweli moyo, hata sikuwa nafikiri yeye ndiye atahubiri.
Amu king'or olairritani nkerra. Majo nai enaa ninye nalikio.
Nilisahau, lakini baadaye ataniambia hiyo ndugu baadaye hapa hapa Ni nini ilimuinamisha?
Atorikine. Kake aliki tenake. Kanyoo nairrugie oltau?
Maana alikuwa kwenye hali ngumu.
Amu kegol naaji oleng.
Sijui ni kushtuka, alishtuliwa na jambo hiyo, shida ilimpata dada yetu na mshirika wetu Mama Epi,
Mama Angel.
Mama Angel pamoja na familia ya baba yetu mzee Marco
Mayiolo naake ina baye naiturie tenebo ormarei Anakae.
ama ingine. Bwana Yesu atusaidie.
Metareto iyiook Olaitoriani.
Lazima anaendelea kusema
Nelo dukuya ejo
ule mstari, maana sikuona matendo yako kama ametimilika mbele za Mungu wangu.
Amu itu adol imbaa inonok ajo etelulung'ata.
Basi mstari wa 3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea.
Tadamu enitang'amunye.
Ewueji apa nitang'amunye Jinsi ulivyopokea wokovu, jinsi ulivyopokea imani
Ewueji apa nitang'amunye. Enaa enitang'amunye apa enjeunoto. Enimbung'ie apa enkirukoto.
na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Enaa enitoning'o. Mbung'a nena. Nirrindu.
Unasikia?
Ning'ito?
Kumbuka hayo yale uliopokea, yale uliosikia, anasema uyashike hayo na kutubu.
Tadamu nena. Nena apa nitang'amua. Nena nitoning'o. Niimbung nena. Nirrindu.
Lakini angalia, anasema walakini usipokesha.
Kake tenemishololo.
Shika hiyo, usipokesha nitakuja kama mwivi,
Mbung'a ina. Tenemishololo. Naa kalotu enaa olapurroni.
nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa,
Naa kalotu enaa olapurroni. Nemiyiolou esaa.
wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Nemiyiolou esaa nalotu enitii.
Bwana atusaidie.
Metareto iyiook Olaitoriani.
Iko mtu anajuaga saa ya kuondoka kwake duniani,
Ketii oltung'ani oyiolo esaa nalotie tenkop.
lakini Mungu ametuambia vizuri, mkae tayari,
Kake etiaka iyiook Enkai esidai. Enterrenata.
maana nitakuja kwako kama mwivi,
Amu kalotu enitii enaa olapurroni.
saa usiyojua.
Esaa nemiyiolo.
Lakini ametuambia
Kake etiaka iyiook
tukae tayari, tukeshe kama vile tunafanya.
neeku materrenata, matashololoto enaa enikiasita.
Inahuzunisha kwa wapendwa ambao hawajui tuko safarini.
Ekisinani tooltung'anak lemeyiolo ajo kitii elototo.
Laiti tungejua tungeacha shughuli,
Oi nai tenemut kiyiolo enata kipal isiaitin.
maana hata watoto wetu, hata waume wetu zetu, hata wamama zetu, hata kazi zetu.
Amu ata nkera ang', ata lewa lang', ata nkituak ang', ata isiaitin ang'.
Kwa nini?
Kainyoo?
Maana siku ile utalala, siku ile tutaitwa kwenda nyumbani na utaitwa kama mwivi.
Amu ore ina olong' nirura, tenipoti iyiook maapiti ang' Nikimpoti enaa naa kelotu enaa olapurroni,
Atakuja kama mwizi, atakuchukua.
Nekiya.
Nani atabaki na hizo?
Kang'ae ing'uiki nena?
Nani atabaki nayo?
Kang'ae ing'uiki?
Hakuna, ni Mungu ndiye anajua.
Enkai nayiolo.
Wewe hujui, mimi sijui.
Miyiolo iyie, mayiolo nanu.
Kwa hiyo afadhali nitengeneze maisha yangu na Mungu.
Neeku enaikash paitobir imbaa ainei wenkai.
Tutengeneze maisha yetu na Mungu, maana shughuli ni ya muda,
Maitobira imbaa ang' wenkai. Amu ore isiaitin naa enenkiti rishata.
maisha haya ni ya muda.
Aa ore ena kishui naa enenkiti rishata.
Haleluya!
Haleluya.
My God, this is so heavy.
Iroshi ele oleng.
Hii ni maneno mazito sana,
Iroshi kulo oleng.
ni mazito.
Iroshi niturisho.
Wapendwa, hebu tuyatengeneze kwa muda huu maneno yanayotaka kufa.
Maitobira tena rishata mbaa naayieu neye.
Nimekupa mfano tu wa mwili.
Aishoo enkitanyanyukoto osesen.
Kama kuna kitu inakufa kwa maisha yako,
Tenetii entoki nagira aye tenkishui ino,
madaktari wanakuambia hii Hiyo imekufa.
Kejoki ildakitarini ore ena etua, maitayu.
Hata mishipa tu inayopeleka damu.
Ata ninye ng'ony ake duo naya osarge.
Ore ake pee Ene ikikwama tu
Ikikufa. Ore ikikufa. Peeny ake duo eya osarge.
Wanakuambia sasa wewe basi wewe nenda tu kaa nyumbani, maana wewe unaenda.
Ore iyie shomo totona tiang' Amu ailoito iyie.
Hawana mera pamoja na ujuzi yao na elimu yao na nini, hakuna.
Tenebo eyiolounoto enye weng'eno enye meeta entoki nayiolo.
Bwana tusaidie.
Metaretu iyiook Olaitoriani.
Hawasaidii.
Mekiret.
Iting'o Imefika mwisho.
Imeisha. Etabaitie enkitigoto.
Maana akili yao ni imefika mwisho, sio ya, ni Mungu ndiye anajua.
Enkai nayiolo.
Lakini ukimpenda Mungu, hata saa zile wamesema hii imekufa kwa maisha yako,
Kake teninyorru Enkai, ata tina saa najo etua ena tenkishui ino,
Mungu aseme ijakufa nitafufua.
Nejo Enkai itu eye kaitopiu.
Kwa kufunga na kuomba, utashangaa watu wanasema kweli Amepona, Ameishi huyu tena, ndio huyu.
Tempukoroto Kesipa. Kishiwuo. Itoki igilita Ninye ele.
Yes, Kwa sababu ulimtegemea Mungu mwenye kila kitu.
Ndio. Ee, amu isiligie Enkai naata pooki toki.
Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie.
Ming'urie yiok Olaitoriani. Neretu yiok Enkai.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kidora iltung'anak, watu wamehama, maana watakagi kuguzwa hiyo habari ya kwenda.
Meyieu oshi neporori Elototo.
Lakini wapendwa, tutaenda.
Onyorri kipuo.
Na hiyo lazima tukumbushane,
Naa lazima pee kintadamuno.
Ili tuache kushika dunia kama yetu.
Pee mikintoki aibung' enkop enaa enaang'.
No, this man, nimesema kwa sababu huyu mtu general, huyu mtumishi wa Mungu, nabii ambaye ameondoka wiki hii ametisha dunia,
Ore ele sinka le Nkai oshomo tena wiki eshomo ituria enkop nalulung'a.
Maana ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu kupita kiasi,
Amu easishore Enkai tenkoitoi enking'asia tempukunoto eshumata oleng.
kwa hali ya juu, Maana anaweza akakwambia maisha yako,
Nikiliki enkishui ino,
anakuambia tangu ulipozaliwa na ile iko nyumbani, tarehe, siku, mwaka, na umetoka dunia ingine, nchi ingine.
nikiliki apa pee kiini onena natii ang', ntarikini, enkolong, olari, Naa enkop ing'ua, itung'uayie enkae kop ing'ua.
Anaponya watu ambao Mungu anamtumia, anaponya watu aina mbalimbali
Naa kishiunye iltung'anak loompukunot naapaasha enkop nalulung'a.
dunia nzima, Lakini ameenda, Alienda tu, amelala, akaenda.
Kake eshomo. Eirura ake nelo.
Yohana akaona, akaambiwa anakuja kwako kama mwizi.
Nedol Yohana tembolunoto nchere kalotu enaa olapurroni.
Nenda ukakeshe, maana anakuja kwako kama mwizi na
Shomo tashomo, amu kalotu enitii enaa olapurroni nemiyiolou.
na utajua, Ukaimarishe mambo yanayotaka kufa,
Shomo ntagolo nena tokitin naayieu neye, pee nelotu Nikinepu Umejiandaa.
ili akija akute uko kamili. Itererene, uko tayari. Unamwambia niko tayari.
Nijoki aterrene, wou amu ataa wou Enkai ai.
Mungu njoo, Hata uje saa ngapi, wewe kuja saa yote, I'm ready.
Ata enilotu tesaa naje, wou akeyie esaa pookin. Ataa tayari.
Haleluya.
Haleluya.
Na sio rahisi,
Nemelelek.
Sio rahisi.
Melelek.
Na ndio maana Mungu alificha hiyo.
Naa ninye piisudoyie Enkai.
Oh, haleluya. Mungu anataka kutukumbuka.
Keyieu Enkai nedamu yiok.
Basi tuache tukatubu, Twende tukatubu, Tutubu watu wa Mungu.
Maape apuo airrendo. Maape airrendo. Mairrendo iltung'anak le Nkai.
Na yeye tumesikia kwamba amezungumza hiyo sana huyu mama,
Eimaka ina oleng.
Na kwenye Zaburi inasema, sio Zaburi ya ngapi, anasema mwenye haki anaweza anguka mara saba,
Torkerembe Kiidim ilo asipani atabatatayu katitin naapishana, Kake nitoki adumunye.
lakini akainuka tena. Akasisitiza sana.
Nitoki nejo oshiake bishop, nejo mwinjilisti,
Kila siku bishop anasema, mwinjilisti anasema, mzee wa kanisa wa Joshua na wahubiri wengine, maana wote ni wahubiri.
orpayian Awo kulo pookin alikiorok.
Haleluya.
Haleluya.
Anasema kila siku tunaambiwa, kila siku tunaambiwa, iko siku hii neema itaisha,
Nejokini yiok, kejokini yiok, ebau enkolong naiting.
Tutumie vizuri.
Mataasishore esidai.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua miaka za nyuma nilikuwa nawaambia hawa
Ore ilarin le siadi apa ajokito kulo kulo loonyorri, entaasishore ena piris, entaasishore ena piris tiatua CFAM, amu ebau enkolong,
hawa, nikamwambia jamani, tumieni neema, tumieni neema na manga ndani ya CFAM, maana iko siku, iko siku mtanitafuta, mtatamani niwe na ninyi kama leo ushirika kama hii kanisani, tunakunywa pamoja, tunakula pamoja, tuna kama watoto na baba yao.
etii enkolong niking'aroro, naing'uaring'uara paaku tenebo enaa ena shula te kanisa, kiwokito tenebo, nekinya tenebo, Menye onkera.
Lakini iko siku mtatamani hakuna,
Etii enkolong ning'uarring'uarra,
mtakuwa mnafuatilia tu kwa mtandao. Oh, Kenyerele Mekure hawezi kuja kwetu, mtakuwa mnanitazama tu kwa mtandao.
Eeku ake ni yeye. Arudi tena Eeku aing'orita ake tiatua enkop.
Ni yeye.
Kenya sa.
Niliwaambia Kajiado hivyo.
Atiaka te Kajiado.
Saa hii wanafunga na kuomba, wanalia.
Ore tenakata
Hata huyu amenimisi, ndio maana tangu jana alikuwa aende, hata mzigo iko nyumba, iko kanisani.
ishirita naa etii lolan kanisa.
Kuja tu kunikuta ameshindwa.
Etalaikine ashomo.
Tena ndio huyu lunch wamesema hai, kuna ushirika tena, wacha nikapokee tena kidogo.
Meekure alo. Alo sinanu ushirika.
Na bado anaenda.
Neton ake eloito.
Amemisi.
Etala.
Tutumie hii nafasi. Watu wa Mungu, tutumie nafasi.
Mataasishore ena Mataasishore ena rishata.
Sio rahisi.
Melelek.
Tutumie.
Mataasishore.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu ana vyombo vingi.
Kake eeta Enkai masaa kumok.
Hiyo neno mwenye haki anaanguka mara saba lakini akainuka.
Ebatata ilo asipani lai katitin naapishana.
Zaburi ya ngapi?
Saburi orkerembe aja?
Zaburi ya ngapi? Hiyo lazima tusome.
Orkerembe aja? Maisoma siyie.
Niso ili hata kama angalia ukaimarishe mambo yanayotaka kufa ukatubu.
Omon ntobira nena baa naayieu neye piirridu.
Tutubu.
Mairridu.
Mwambie Mungu atusamehe.
Matiaki Enkai metapaliki iyiok.
Tusamehe dhambi na makosa.
Metapaliki iyiok ing'ok ontorrok.
Kila wakati tujitakase.
Nkolong'i pookin.
Tujitakase, tuwe tayari kabla haijafika siku.
Maitisinyote, materrenata. Eton eitu ebau enkolong.
Zaburi ya ngapi?
Orkerembe aja?
Wa aje iltung'anak kulo. Ngapi? Psalms. Nilifikiri mtu ataniambia na asome. Haya. Zaburi umepata?
Noto loonyorri.
Kwa maana kwa Methali 24
Ndung'eta erashe 24.
mstari wa 16.
Orkereri le 16.
Ai, hata hii ingine 17 ni ile mnasemaga tu hata ukiamuka, kwa sababu una maadui wengi na unawaombea wakufe. Anasema kwa maana mwenye haki huanguka mara saba
Amu kebatata ilo asipani katitin naapishana naa kitoki aipang'.
akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Kake ore lelo lemaasipak naa kiragol.
Aya 17, usifurahi adui yako angukapo,
Mishipa ebatata lomang'atinda lino,
wala moyo wako usishangilie ajikuapo.
nemeng'ida oltau lino enerrorori.
Bwana Yesu atusaidie.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.